Sababu mpaka kichwa kimeniuma hapa nilipo penyewe, kichwa yani kinafanya mweku mweku, siamini. Pasi za spidi, pasi na umri, umri unaruhusu. Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana mwekezaji wetu, ametutendea haki wana Simba. Miaka yote alikuwa anaita ubabaifu katika usajili, lakini mwaka huu Mo ameamua kufanya usajili wa Kufuru bin Dadi, usajili wa amechefukwa, usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3.
Amekasirika.
Isadeli tunakwenda kuwadhalilisha watu. Na hivi hala ipo. Video assistant referee ipo.
Mnafanyaje?
Isadede chumia mawe. Tumecheza na timu inayocheza klabu bingwa Afrika. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua?
Nalijua.
Unalijua hii kwamba inacheza klabu bingwa Afrika? Unajua eh? Isadede.
Naelewa.
Sisi tuko nafasi ya ngapi? Tuko nafasi ya 3, tunacheza shirikisho. Tumecheza na timu ambayo inacheza klabu bingwa. Leo ndio imejizilisha. Mafuta wapi na maji wapi kaka Isadede?
Na tarehe 8 si mtacheza na ligi ya mabingwa tena?
Ndio maana yake Sadede, ndio maana yake Sadede. Tuko Kamerigado Sadede. Kwa mara ya kwanza hata zile kosa kosa hazikuwa kama kipindi kile cha nyuma. Hii timu hii nyingine ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa Isadede chumvi ya mawe.
Wanasema yule steka wa bwana kaanza na gundu.
Nani?
Mukwala.
Tekniki ya mchezo ile Sadede chumvi ya mawe. Tungefunga goli la penalti, unajua tena watoto wa binamu wangesema oh, goli lenyewe la penalti. Tukamwambia makusudi gongesha nguzo, kagongesha nondo Sadede. Tumefunga magoli clear. Yule hatari SH47 ile silaha hatari, ana nguvu, ana speed ya hatari. Isadede. Yani hapa nilipo na furaha ya ajabu, furaha ambayo iliupitiliza.
Simba Ulaya, najua wewe kwenye vipimo ni mtaalamu sana. Mgoli aliofunga bwana Debora Fernandes Mavambo.
Alipagu timalizia Isadede, mbona umtendei haki?
Alpaguti.
Umri wake na jinsi alivyokuwa na vitu vyote, ana vitu vyote. Hata mikimbioji yake akimbii kama ngadu hapana, akimbii kama mguu na pancha hapana.
Kuna watu wanakimbia kama ngadu.
Hiyo unajua mwenyewe, kwa vile mshamba leo utajua mwenyewe Sadede ana vitu vyote. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Yaani huyu jamaa basi tunaona ndio hivyo, kwa vile Mo ana miela miela mingi, lakini yule naona kabisa hakustahili hata kuja kucheza hapa Afrika. Mimi kwa jinsi ninavyoona, kwa sababu zangu za haraka haraka.
Naona kijana wenu Kibu Dennis mmeamua kumsamehe.
Hatumemsamehe, sisi ni watu wa kusamehe 7 mara 70. Simba hii nilivyoiangalia kipindi kile, eti timu nzima Kibu ndio tulikuwa tunaona bonge la mchezaji. Hii kaka Isadede hatari. Hii timu hii hata kama unavyopange timu, hii hatari. Kwa mwalimu kwanza tuliokuwa naye, kazi na umri. Mwalimu mwenyewe kwanza kijana, mpaka anafanya kujiuliza huyu Mo, huyu kocha wetu kweli ni kocha kabisa wa mpira au ni mwanajeshi tukaamua kutuletea? Wale wachezaji waliotoka sabu wale. Eti nao wakawa wanaendelea tena na mazoezi.
Usheka ndoano. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya,
Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumefanyaje?
Mmejaza wazee wa ulanguzi.
Tumejaza sisi, tumewajazia wale kule. Walanguzi sisi tumewajazia kule. Nini kwanza? Unazungumzia nini?
Sisi haja
Sisi hatulangui. Wewe ngoja kesho uone kama kafashoga. Hapo kesho utaona patakavyokuwa. Leo si umeona palivyokuwa?
Ndio.
Sisi si walanguzi. Watu wamejaa wajajaa?
Wamejaa.
Ndo Simba. Wewe ukuona ile klipu yake ananungunika, anaomba huku analia.
Nimeiona.
Anawaambia wananchi mnisaidie, mnanizalilisha, mnafedheheka. Ukusikia?
Nimesikia.
Sasa Ahmed Ally ushamuona analalamika na fedheheka na azilika, ushamuona?
Jeshi la mtu mmoja.
Hakuna. Hii ndo Simba.
Mzalamu, leo tumemwona Ahmed Ally ameingia na nguo za Kimasai. Watu wakaanza kutafsiri, wajuzi wa mambo wakasema mwanaume wa Kimasai huwa anavaa mavazi yale. Yule bwana mkubwa aliwahi kuvaa mavazi ya Kimasai yale anavaa mwanamke wa Kimasai. Una comment yoyote kwa mavazi ya Ahmed Ally ya leo ya Kimasai?
Yule ujue tumsamehe kwa sababu alikuwa hakujua na alivyojua hajayarudia tena. Kama unajua, kwa sababu alidiriki kusema mpaka ndio kabila yake ya Kimasai. Yes, sijui upande wa bibi mzaa, sijui nani kichuguu, sijui nini nini, ni Mmasai. Kwa hiyo akaja na ile staili, kumbe mwisho wa siku kumbe ile wanavaa mitetea, mijogoo hawavai ile, kama unakumbuka. Kwa hiyo sisi wabunifu, Ahmed kaja na ubunifu, lakini niseme kwa dhati kabisa ya moyo wangu, niwashukuru sana mashabiki wenzangu, niwashukuru sana wanachama wenzangu wa Simba, wamejitoa kwa hali na mali. Matawi yote yaliyokuwa mikoani yamekuja. Leo nimekaa nimeona wale wekundu wa boda kule Tunduma, Wameleta gari zaidi ya 5, lakini imekaa mji mkuu Dodoma nimeona gari zaidi ya 6. Jana tumeangalia Mbeya kule kwa Mafinga wapi gari zimetoka zaidi ya 16. Kiukweli tuwashukuru sana, tushukuru sana mashabiki wa Simba, wanapenda timu yao. Tumetoka kwenye hali ngumu sana, lakini naamini kila mshabiki aliyokuja leo humu kuangalia hakujuta, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya vitu unatakiwa kuviona alafu unasema hivi vya kimpira. Kuna wachezaji wanakupa kila kitu. Kwa hiyo tunaangalia tarehe 8, la haula wala quwwata.
Debora Mavambo.
Tarehe 8, tarehe 8 itakuwa balaa, kwa sababu naangalia zile winga, maana yule Charles Edwin Balua yule nadhani anaweza kuja dakika 20 za mwisho au 30 za mwisho.
Debora Mavambo.
Lakini ukiangalia huku winga Joshua Mutale, alafu huku Jean Charles Ahoua anakuwa huku pale ndani Debora, alafu pale unamkuta Agostino Akajofa, huku hakuna noma, kule unamkuta Kevin Kijili, Kevin Babu Kijili. Kwa sababu unamwangalia Kijili akiwa anakuja, kwa sababu na hakika kabisa huku atakuwa mgonjwa wa nyonga, alafu atakuwa huku yule miguu mibovu. Kwa hiyo fullback ya kushoto yule mgonjwa wa nyonga walokuwa wanamsifia anaitwa nani mpya yule wa kwao, huku mgonjwa nyonga.
Mgonjwa nyonga ni nani? Boka.
Sisemi mimi, amesema msemaji wao anaumwa nyonga, au hujasikia? Huku mgonjwa wa nyonga, alafu huku unamkuta yule mguu mibovu, miguu mibovu.
Jeshi. Wanamuita jeshi.
Sasa jeshi si alikuwa huko. Sasa hivi si unaona trip shamba trip gereji, trip shamba trip gereji. Sasa unavyomwangalia yule Mutale, Joshua Mutale, na hapo ndo VAR ipo. Si atakuwa kila wakati kama refa nani tuta pale. Kule Barua utaona anakuwa, lakini unamwangalia Kevin Kijili anavyoingia ndani bwana, itakuwa balaa.
Tarehe 8.
Umeona kabisa Agostino Akajefa anapiga mle mpira mwizi, anapiga ndani, anachukua kule, anapiga pale pale. Pale Debora ndo umwambie kitu. Kaingia tu kwanza kasakafiania, wana Simba wote wakainuka. Alivyoingia tu kwanza kasafisha nyota kabisa. Bwana ngoja nifanye hivi watu wainuke. Umeona? Kwa hiyo tumekuja na staili ya tofauti, lakini nimekaa leo kocha akafanya surprise kubwa. Hii sio mimi na wana Simba wote wameona. Amemchukua yule David Kameta Duchu akampa kiungo pale chini, kiungo wa chini. Ulikuwa unamuona anavyopiga pasi, anachukua hapa, anapiga, anahama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamuona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapo. Watumishi wale watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna. Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile beki hapo nimekutajia wale, nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe.
Wakina Manula hao.
Sasa unadhania yule wanaomsema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza?
Mmoja kama fisi nani?
Sasa nasemaga Chama mguu mmoja kama fisi alivyokuwa kwetu, akitembea lazima akengendue.
Sasa yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha? Hajaacha, vile vile anatembea. Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake wakati huo anawafunga mkana, anawafunga hizi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza raha.
Sasa mchezaji anataka mwaka mmoja tu.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi?
Sikaondoka tu jana tu.
Jana kwa nini katufanyia nini? Si msimu huu si umepita wima? Ule uloisha hujapita wima. Yeye alikuwa yupo.
Yupo.
Kaimbwa.
Mmefunga goli 7.
Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza.
Kabingwa mmempiga mtu 7.
Saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huwaga kuna kwa na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu MZARAMO wa Simba na babu yangu Kibichwa Gobali Udumba Muogo Utegugwe, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla nikupatile Odina Mwombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mpeche Mpeche almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake. Sasa ina maana mambo lazima yawe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia huko nyuma alipokuwa anaimbwa sio huku.
Na uwepo wa chama unasaidia.
Ulikuwa unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye, mchezaji bora sijui yeye, sijui mtoa assist yeye, sijui nini, kachukua nini? Ukiona hivyo jua linazama.
Yaani wewe ukijiangalia tu ukijiona mvi jua shughuli shamba tada na mvua.
Kwa wale wamemsajili mzee.
Watoto wadogo bado wana damu changa kabisa, umeona shughuli wanaonyesha.
Kwa Yanga wamemsajili mzee.
Tumekuja kipindi cha pili na kocha wa boli. Bwana sitaki masiala, tunataka tukafunge. Fabrice, mmecheza mmepiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi tu place. Na wale jamaa ndio ile la haula yao wamepaki basi tu. Lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata. Hey, kila mchezaji angekuwa balaa.
Steka la wa vipi? Steka la wa.
Ukuliona kasi yake?
Watu wamesema amekosa penalti.
Ukuliona kasi kukosa penati anakosa hata nani, Messi anakosa penati. Au juu amekosa nani hapa alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida.